Ndugu wananchi wa wilaya ya Iringa na wananchi wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya naomba nitoe taarifa muhimu sana kwa wananchi wote. Taarifa hii inagusa ustawi wa sekta ya utalii ndani ya wilaya yetu. Kama wote mnavyofahamu kwamba wilaya ya Iringa ni miongoni mwa wilaya ambazo zimebarikiwa rasilimali ya hifadhi, na hapa tunayo hifadhi ya Ruaha ambayo ni hifadhi kubwa ya pili kitaifa. Tukizungumzia hifadhi na mbuga ya wanyama kubwa kabisa Tanzania, sisi ndio hifadhi ya pili kitaifa. Safari hii tunao ugeni mkubwa, ugeni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye atakuwa nasi katika wilaya yetu ya Iringa akija kushiriki pamoja na wananchi na wadau wa utalii katika Ruaha Marathon ambayo itafanyika tarehe 6 ya mwezi wa 7 katika hifadhi yetu ya mbuga za wanyama ya Ruaha. Na huko tutapata nafasi kwanza ya kufanya mazoezi ya mwili wetu, lakini pili kutangaza utalii wa kusini, na tatu kuhakikisha sisi wote tunachangia katika kulinda na kuhifadhi hifadhi zetu kama tunavyofahamu vyanzo vya maji, hifadhi zenyewe, lakini ustawi wa wanyama katika maeneo yetu. Kazi hii kubwa tutaifanya kupitia marathon itakayofanyika katika wilaya yetu ya Iringa katika mbuga za wanyama za Ruaha. Ni namna gani wewe mwananchi ulioko Iringa na maeneo ya nje ya Iringa unaweza ukashiriki? Umewekwa utaratibu wa kujiandikisha kupitia hapa hapa Iringa, lakini pia kupitia njia ya simu na kupitia benki ya CRDB. Yoyote ambaye anahitaji kushiriki katika marathoni hii bado anayo nafasi ya kujiandikisha katika njia ambazo zitatangazwa ili awe sehemu ya safari hii kubwa ya kuendelea kutangaza utalii katika eneo letu. Ruaha ndiyo kimbilio la utalii kwa sasa. Kila mwenye kutaka kuona wanyama, kila mwenye kutaka kuona baraka ya rasilimali tulizonazo, Ruaha ndiyo kimbilio pekee la kuyaona haya yote. Tunamkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakukaribisha wewe unayenitazama kule uliko, na tunawakaribisha wote wadau wa bia na wawekezaji katika kuja kuungana nasi katika safari ya kutangaza, kukuza na kuimarisha utalii ndani ya wilaya yetu. Ruaha Marathon ndio mpango mzima. Mimi nimejiandikisha, kilomita zangu sizitaji, njoo tushiriki pamoja.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Hamim Kilahama, ni mratibu wa mbio hizi za Great Ruaha Marathon. Mpaka sasa hivi maandalizi yanaenda vizuri, tumefikia takriban asilimia 85 kama ambavyo tunaelekea mwisho mwisho, kwa sababu mbio inafanyika tarehe 6 mwezi wa 7. Kwa hiyo mbio zetu zinajumuisha kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 42. Kwa maana sasa hivi mwitikio ni mzuri sana. Tumefikia takriban watu karibu 500 na kitu ambao wamejiandikisha kwa takwimu niliyoipata asubuhi kutoka kwa mtaalamu wetu wa system, lakini bado watu wanazidi kuja na bado siku zimebaki kama mbili tatu. Tuna imani tutaweza kuvuka ile idadi ambayo tulikuwa tumetarget. Tulitarget watu kuanzia 700 mpaka 1000, lakini kwa namna mwitikio unavyoenda na imani tutaweza kufikia na kuvuka hicho kiwango. Kwa hiyo nawashukuru wadau wote ambao mpaka sasa hivi kwa namna moja ama nyingine wamejitolea au wamejitokeza kuipromote mbio hii, kwa maana mbio hii inapromote utalii wa kusini. Utalii wa kusini, nafikiri mbuga yetu ya Ruaha ni mbuga kubwa ambayo inashika namba 2 hapa Tanzania, na kwa namna moja ama nyingine mapato yanayopatikana kutoka pale yanakuja kusaidia katika kuendesha shughuli za kiserikali kwenye upande wa jamii. Nawashukuru sana.
Nichukue fursa hii kuwakaribisha wote katika hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa ajili ya shughuli nzito ya marathon ambayo itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi huu, mwezi wa 7. Na tumejipanga kuwapokea na kuwahudumia vizuri sana. Marathon hii ambayo inafanyika kwa awamu ya tatu itakuwa ni ya kipekee sana kwa sababu kama ambavyo tumeelezwa tuna wageni wengi wanaokuja na tukiongeza na Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, na tunategemea pia kupata idadi kubwa ya wageni. Tumejipanga vizuri kuwapokea kwa maana maeneo mengi ya malazi yamepokea booking. Tunategemea patajaa kabisa, na tunaendelea kufanya taratibu za kupata maeneo ya muda kutumia mahema ili kuweza kuhakikisha kwamba yeyote ambaye anataka kuja kushiriki katika marathon hakosi pa kukaa. Lakini pia tumewasiliana na kushikiana na wenzetu wenye maeneo ya malazi nje ya hifadhi, tunawashirikisha pia ili wale ambao watakosa nafasi ndani ya hifadhi basi waweze kutumia maeneo hayo. Lakini pia kutoka hapa Iringa kwenda kwenye eneo la marathon tunapoanzia ni takriban kilomita 104, kwa hiyo sio mbali sana. Watu wanaweza wakatoka asubuhi sana saa 10 wakaweza pia wakashiriki katika marathon yetu. Niwahakikishie kwamba tumejipanga vizuri kwa sababu marathon hii itafanyika ndani ya hifadhi. Utaanzia kwenye eneo la darajani pale kurudi nje ya hifadhi kuelekea kijijini. Na ni eneo ambalo kwa kiasi fulani lina wanyama, lakini ni wanyama ambao sio wanyama wakali. Lakini sisi tumejipanga kwa maana ya kiulinzi, kiusalama, askari wetu, lakini pia waongoza watalii Na sote tutakuwa katika eneo hilo kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo, lakini pia huduma zingine pia za kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama. Hata ukijisikia vibaya kuumwa kichwa, kutakuwa na madaktari na manesi, kutakuwa na ambulance na kila point tutakuwa pia na huduma kama ni maji na kadhalika. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunaamini marathon hii itasaidia sana katika kutangaza hifadhi yetu na kufanya sisi tuendelee kufahamu kwamba huu utalii tunaozungumzia katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na katika mkoa wa Iringa na maeneo yanayozunguka ni utalii ambao sisi sote unatuhusu, sio tu watu kutoka nje, lakini sisi tuwe mstari wa mbele. Ninaamini hii ni fursa kubwa na naamini watu watajitokeza kwa sababu tayari tumeona kwamba watu wengi wanapenda kushiriki. Ni sehemu nzuri pia ya kukimbia na kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Kwa hiyo tutatangaza hifadhi yetu, tutatangaza vivutio vyetu, tutazungumza habari za kuhifadhi mto Ruaha, lakini tutaboresha pia afya zetu. Tutakuwa mabalozi wazuri wa utalii wa ndani ambao tunahitaji sana tuendeleze katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa SSP Bernard Samara, ni OCD wilaya ya Iringa. Jeshi la polisi kuhusiana na marathon hii ya Ruaha Great Marathon tumejiandaa vizuri, usalama utakuwa umeimarishwa, lakini hata vipenyo magari yatakuwa yamepangwa vizuri, wasiingiliane na wakimbiaji wa marathon hii. Nawashukuru sana, asante.